Zunati, jitahidi ukimbie. Najua afya yako haiko sawa, ila jitahidi sana ukimbie.
Sasa nakuachaje hapa dada?
Kimbia, usijali kuhusu mimi. Kimbia uokoe maisha yako Zunati. Hawa binadamu ni wabaya sana. Kimbia. Oh. Kimbia Zunati, kimbia. Ah.
Nyie vipi mnampigaje mwanamke kama hivyo? Amewakosea nini sasa huyu?
Oa, alafu mpuzi alikuwa anarekodi video.
Oa wewe, leta hiyo simu. Ah, ni vipi? Niwapeni simu kama kina nani nyinyi?
Oa Skoba, mshughulikie, ataleta session.
Nyie sikilizeni, mimi sina masiala. Nitawabonda, nitawabonda nasema. Nitawabonda. Skoba. Vipi bwana?
Angalia huyu mpumbavu.
Oa, niachie huyo mpuzi. Fresh. Wewe mpuzi, simu iko wapi? Ah, blaza. Nasema kweli. Simu sina blaza. Simu iko wapi? Nasema simu sina. Skoba. Eh,
Oa, ondoke chap.
Wewe Lori. Lori.
Abe baba.
Hebu niletee mkono wangu huko. Nifungulie hapo.
Jamani baba, mbona unapenda umunyi hivyo? Si ufungue mwenyewe jamani.
Tatizo mamangu, siku hizi ukitaka kufungua hata TV unakutana na habari za nguvu. Hivyo hivyo ukifungua Facebook sijui TikTok unakutana na habari za nguvu. Unajikuta naogopa kufungua hata hicho kikopo nisije nikakutana na nguvu.
Ila baba, haya ngoja nifungue. Huyu naye tena.
We, kuna msiba.
Jamani mwanangu.
Kuna nini? Mbona usemi? Baba, mwanao kanifukuza baba. Afadhali mambo ni yapendayo.
Na wewe afadhali ya nini? Yaani unachekela mwenzio kufukuzwa. Haya binti, hebu elezea.
Yaani baba, mwanao ameniacha mimi kisa mwanamke mwingine. Na huyo mwanamke alikuwa anakaa naye pale pale nyumbani, akajifanya ni baba wa kazi, kumbe ndio huyo mchepuko wake. Nilipostukia ndio akaamua kuniacha. Na kibaya zaidi baba, mimi kinachoniumiza, huyo mwanamke ndio huyo Mguva.
Kahaula la kwata.
Baba, kwa nini umemfukuza mama?
Sijamfukuza, nimemwambia aende nyumbani kwao akapumzike.
Kwa nini ameondoka akiwa analia?
Sijajua, labda amewakumbuka wazazi wake.
Maandiko yanasema hivi, mke ataacha wazazi wake kisha ataungana na mumewe. Kwa nini wewe umemrudisha kwa wazazi wake?
Naila, maswali yako hayana majibu, unaniumiza tu kichwa.
Lakini baba, kuuliza sio ujinga.
Ni kweli, lakini unauliza maswali ya kijinga bwana. Ah.
Basi.
Ewe Mwenyezi Mungu, ni mitihani gani hii unanipa mja wako? Kila nikijaribu kusimama, shida zinanivuta chini. Kila nikifikiri nimeona mwanga na matumaini, ghafla kiza huja mbele yangu. Wewe, wewe, ah. Ewe Mwenyezi Mungu, kama hii mitihani inanifanya niwe na nguvu zaidi, basi naomba unipe moyo wa subira na uvumilivu. Lakini kama ni adhabu ya madhambi yangu, basi naomba unisamehe. Naomba unipitishe katika njia sahihi. Amen.
Da, siamini mwanangu. Yaani finally tumepata mali na suni tunakwenda kwa matajiri.
Da, sio poa mwanangu. Mimi mwenyewe siamini mpaka muda huu.
Amini mzee, utajiri huu hapa.
Hebu ngoja tumwagie maji ili tuhakikishe. Maana mpaka muda huu siamini kabisa yani.
Fanya hivyo.
Sasa sikia mwanangu, wewe unaenda naye nyumbani kwako, alafu mimi acha niende nikazungumze na mdosi atupatie vibunda, tumpatie mali, si tupite hivi.
Basi hamna noma, limeisha hilo. Na tena kwa kuwa tumemwangaikia sana Nguva, mwambie kidogo ongeze dau.
Usijali mwanangu, yule bosi hana longolongo kabisa.
Muli, hebu nifuatie maji nishushie kwanza, maana maswala ni mazito sana.
Yaani baba, nimempenda KP kwa moyo wangu wote wote, yani na sijawahi kumfanyia baya lolote lile, na nimeishi na mtoto wake kwa upendo kama mtoto wangu wa kumzaa, lakini mwisho wa siku malipo yake ndio haya baba.
Yaani mi nachanganyikiwa kabisa. Natamani hata mamako angekuwepo hapa tukalisolve hili tatizo. Sema tu mpo ipo bwana meta msipati.
Ndio hivyo baba. Sasa kama amenichoka nipe tu talaka yangu tugawane hizo mali.
Nyongo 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 nyo. Ugawane mali na nani? Watu umeolewa ukazikuta eh.
Yaani mule ndio ukae kimya. Tena ukae kimya kabisa yani. Yaani katika siku ambayo sijisikii kupandishwa na kisukari ni leo. Mimi ni mke wa ndoa wa kakako na sheria ndio inasema hivyo, kwa hiyo kaa kwa kutulia msichana.
Hakuna sheria ya hivyo. Mali alitafuta na marehemu mke wake na sio wewe.
Hebu nyamazeni basi, mnazidi kunichanganya mimi. Mke wangu vipi, nimeshaanza kuzika? Hebu fanya basi urudi huku nyumbani, kuna kesi mimi nimeshindwa namna ya kuisolve. Hebu fanya haraka basi na wewe, huyu ameshafariki. Hata usipomzika watamzika tu. Basi ita mamako utakuta msiba mwingine huko.
Kaka. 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 Mgana, kakangu amepatwa na nini?
Mimi siwezi kuzungumzia kwenye simu. Hebu njoo tuzungumze.
Sawa, nakuja.
Okay.
Baba.
Naam.
Anti Rafiki yuko wapi?
Rafiki atarudi tu mwanangu.
Niambie, kakaangu amepata na nini? Maana amerudi nyumbani akiwa hoi kama mtu aliyepigwa.
Yaani sio kupigwa tu. Kiufupi ni kabondo.
We, imekuwaje?
Yaani nashindwa hata nikuelezeaje vizuri unielewe. Ila ukisikia mtu kapigwa basi ndo yeye. Yaani nashindwa hata nikuelezeaje vizuri unielewe. Ila kiufupi kaka yako nikapigika. Ukisikia mtu kapigwa kama ngoma ndo yeye. Na mbaya zaidi kapigwa na demu.
We, kapigwa na mwanamke?
Ila nimejifunza kitu baby. Tamaa ni mbaya sana.
Kivipi, unanichanganya?
Kaka yako asingeleta tamaa, yasingemkuta yote haya.
Tamaa ipi Mgana? Hem, niambie basi.
Si ulisikia zile habari za Nguva?
Nataka uniambie ni nani aliyempiga kakaangu. Sitaki uniambie habari za Nguva.
Sasa huyo Nguva sasa ndo aliyembonda.
Eh?
Yaani kaka yako alileta tamaa akataka kumkamata yule Nguva kinguvu. Kilichomtokea sidhani kama akuvunjika taya, maana alipigwa ngumi ya hapa ili shavu likageukia upande huu.
Sasa mimi naona tukatoe taarifa polisi, maana kaka ana hali mbaya sana, asije akapatwa na mauti mambo yakawa mengine hapa.
Huko polisi unaenda kumshtaki nani?
Twende kumshtaki huyo Nguva.
Ah. Ila sawa, inabidi tuende tukaripoti polisi, kwa sababu la sivyo anaweza akaendelea kufanya maafa zaidi.
Eh.
Sawa mpenzi.
Maji yananiita pole pole, giza chini ya uso wa mawimbi. Jina langu halisemi kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua. Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, nyota zinapotea nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Meli zilizokata tamaa hulala hapa, ngozi ya chuma inaoza taratibu, na mimi nawasuka ndoto zao katika nywele zangu ndefu za mwani. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Jua linazama juu ya uso wenu, lakini mimi nabaki hapa, kicheko na kilio vikichanganyika.